Aboud amesema matumaini makubwa yapo katika kufikia lengo hilo kutokana na wananchi wengi kupata maendeleo baada ya kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF uliowawezesha kujikwamua kimaisha. Mheshimiwa Aboud ameeleza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika kikao cha ripoti ya utekelezaji wa miradi ya TASAF kwa ujumbe wa Benki ya Dunia.
Lakini imeongeza kipato kwa wananchi wetu na wameanza kufanya miradi mbalimbali ambayo inawasaidia kuongeza kipato, miradi ya kiuchumi. Wanafanya miradi ya kilimo, miradi ya uvuvi, miradi ya biashara na kadhalika, ambayo kwa kiasi kikubwa inasaidia kupunguza umaskini. Wako tayari waliokwisha kufaulu kuondokana na ile kuwa ni watu wa kaya maskini, wameshafaulu kwa sasa wamemaliza pale. Kwa hiyo hilo ndilo litafuta kwamba watu wetu waondoke katika hali ya umaskini na waingie katika hatua nyingine ya kuwa na uwezo wa kumudu kuendesha maisha yao.
Mwakilishi wa Benki ya Dunia anayesimamia miradi ya TASAF Tanzania, Muderist Mohamed, amesema lengo la kuja Tanzania ni kufanya tathmini ambayo itasaidia kufikia maamuzi ya kuidhinisha mpango wa mradi huo awamu ya tatu katika hatua ya pili, na ameeleza kuridhishwa na utekelezaji wa mpango huo wa TASAF kwa Tanzania. Wakati huo huo, ujumbe huo umefika katika kijiji cha Bumbwini Shehia Mafufuni kukagua mradi wa bwawa la samaki na kupata maelekezo kwa mtaalamu anayesimamia bwawa hilo.
Mradi huu tunategemea kwamba baada ya mwezi mmoja hapo mbele eneo hili lote litakuwa na mabwawa kama haya, kwa sababu watu wengi wameshawishika na wameniagiza kwamba niwe msimamizi wao ili kuyaendeleza mabwawa kama haya ili watu wanufaike katika maisha.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.